Wameharibu haribu, wamemwaga chini. Mahindi zilikuwa kama gunia 10 wamemwaga zote, zimeisha, na unga na vyombo pia wamepasua, na nyumba zote kama hivyo zinavyoonekana zimechoma zote moto. Nilikuwa naomba serikali inisaidie malazi, sehemu ya kulala na chakula pia, kama hivyo inavyoonekana wameharibu haribu, wamemwaga chini. Mahindi zilikuwa kama gunia 10 wamemwaga zote, zimeisha, na unga na vyombo pia wamepasua, na nyumba zote kama hivyo zinavyoonekana zimechoma zote moto. Ina maana kiasi kwamba pa kulala mimi ndio hivyo tena sina kabisa.
Watoto wamekosa sehemu ya kulala, watu wameathirika, tumeshindwa ni tatizo gani? Lakini basi tu tukashangaa kitu kimoja ambacho kwamba ni mwenyekiti, viongozi wapo katika hiki kijiji, lakini viongozi ndio wamekuwa kama na wao ni wachocheaji.
Nashangaa kushambuliwa usiku na wananchi kunichomea mji na mifugo kuchukua. Mpaka sasa hivi naombeni msaada niweze kupata sehemu ya kuweza kutunza watu.
Wa watu waliohama kutoka eneo la Tarime na kuja eneo hili la wilaya ya Serengeti katika maeneo haya ya Majimoto. Lakini mgogoro huu unavyoonekana ni kwamba zipo familia ama watu kuna watu watano wanne ambao walikuja na mifugo yao, wamekuja hapa wakahamia, na walikuja kwa utaratibu kwa namna ambavyo wenyewe wanaeleza. Wana miaka zaidi ya 7 sasa hivi wanaishi hapa. Walikuja kwa utaratibu, wana ng'ombe, wana mifugo, wana mbuzi na kadhalika. Lakini sasa wakiwa hapa, wenyeji wa eneo hili ambao ni wengi wao ni Wangurimi, wanaona kwamba wenzao hao waliokuja hapa ni kwa nini wamejiendeleza, watu wahalifu ambao ni wahovyo na wenyewe wakiwa na mijadala yao wameweza kuchoma nyumba za hawa watu, wamechoma miji ya hawa watu ambao ni watu watano, lakini wana nyumba zao ndogo ndogo kama ambavyo mtaziona ni nyumba takriban 9. Msingi tumeshakamata watu wanne mpaka sasa, na kati ya hao watu wanne waliokwisha kukamata ni akiwemo mwenyekiti.